Inawezekana kwenye maisha yako ya mahusiano umekuwa ni mtu ambaye unawapenda watu ambao wamekuwa wakikupotezea muda. Yaani tunawaita ni time wasters. Time wasters ni watu ambao wanakuja kwenye maisha yako kwa lengo la mapenzi, lakini kumbe wanakuja kwa nia nyingine ya tofauti kabisa. Ukiwa unapamba, ukiwa unapanga, unapambana kwamba nimpate mpenzi ambaye atakuja kwangu kwa ajili ya ndoa, lakini yeye anakuwa anapanga kichwani mwake kwamba nimpate huyo mtu nimtumie, au nimpate huyu mtu nipate maslahi fulani, nimpate huyu mtu kwa ajili ya kuiba kitu fulani kwenye maisha yake. Nataka nikwambie kwamba usipokuwa makini, usipokuwa mwangalifu, usipokuwa ready kuweza kukwepa vile vishawishi, utajikuta kila wakati unawapenda watu ambao wanapoteza muda wako. Kumbuka muda wako ni kitu cha thamani sana hapa duniani. Unapopoteza muda, let's say umeingia kwenye dating na mwanaume au umeingia kwenye dating na mwanamke zaidi ya mwaka, zaidi ya miezi 6, zaidi ya miezi 4. Ina maana hapo kuna sintofahamu. Kumbuka, ili uweze kumpata mtu ambaye hatokuharibia muda, ni yule mtu ambaye ndani ya muda mfupi, ni mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu hadi mitano, au at least ikienda sana miezi 6, umeshamaliza mchezo, umeshaanzisha ndoa na maisha yanaendelea. Lakini ukimpata mtu mara umemdate miezi 6, mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, ina maana unachotengeneza, unapoteza muda wako, unafunga fursa kwa watu sahihi, pia unakuta unatumia nguvu yako nyingi sehemu ambako hakuna matunda. Maisha hapa duniani lazima uende na mahesabu. Maisha hapa duniani usiwe ni mtu ambaye hautoweza kutumia ufahamu wa kufanya upembuzi yakinifu na wa kina mapema sana kabla ya kuanza kucommit kwa mtu ambaye kumbe ni mpoteza muda, nguvu na fedha zako. Watu wengine hapa duniani wanakuja kwenye maisha yako sio kwa ajili tu ya ndoa. Wengine wanakuja kwenye maisha yako sio kwa ajili ya mapenzi ya dhati. Wengine sio kuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kutaka kuishi na wewe, kuwa committed kwako. Ila wengine wanakuja wakupime akili, wengine wanakuja kukutumia, wengine wanakuja kupata advantage, wengine wanakuja kwa ajili ya kukuchelewesha kufanya jambo la maana kwenye maisha. Ndio maana sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yako lazima umkubali, umruhusu haraka sana ateke maisha yako. Ndio maana lazima anapokuja, mimi nataka muda mwingine tuwe ni watu ambao tuko direct. Tuwe ni watu ambao tunafuata protocol. Tuwe ni watu ambao unanipenda sawa. Do you love me? Yes. This is the principle of love. This is the principle of relationship. Hii ndo system ya maisha yangu kwa mtu ambaye amekuja sahihi kwa ajili ya kunipenda. Ni kweli mimi ni mwanamke, ni sawa, nahitaji mwanaume, ni sawa, nikimkosa mwanaume inawezekana nitachelewa au watu wataanza kunijaji kama mtu ambaye hana thamani mtaani, ni sawa. Hayo yote nayakubali, lakini je, umekuja kwangu kwa nia gani? Kwa kusudi gani? Muda mwingine ndio maana nataka nikwambie kwamba mwanamke, kama unataka usipotezewe muda, kama unataka usicheleweshwe kwenye mahusiano, umeanzishwa na mahusiano na mtu, sawa, mpe uhuru, mpe nafasi, usimfuatilie, lakini inapofikia tristi umepita mwezi mmoja bila hata yani usishirikiane naye kitu chochote, wala usimpe tendo, usimpe penzi, usifanye chochote kile kinachoonyesha kwamba unajibwaga, unajiachia kwake. Ndani ya mwezi mmoja muulize, ehe, nataka nikuulize. Lazima uwe serious. Nataka nikuulize, je, upo kwangu kwa kusudi gani? Kwa lengo gani? Mwanaume ambaye amekuja kwa lengo la kuchezea ataanza kujikanyaga, na hilo swali linakuwa gumu kwa wanaume. Una nia gani kwangu? Ni sawa umejifanya unanipenda, ni sawa umekuja karibu yangu, labda ni mapenzi, lakini una nia gani kwangu? Unapomuuliza mtu swali hilo, ni rahisi sana kumuondoa mapema mtu ambaye ni time wasters. Unamwekea principle, mimi hapa kama kweli unanipenda, mimi ni vigezo 1, 2, 3. Nimeshachoka, sitaki kupotezewa muda, nina focus na mambo mengi ya kufanya. Kama uko serious, nenda ukafanye 1, 2, 3. Au tupeane muda wa kuchunguzana, kama ni wiki moja, kama ni mwezi mmoja, kama ni miezi miwili, lakini kila mmoja akiwa busy kivyake anatumia mbinu zake za kuchunguza.
Ili ujiridhishe, ujihakikishie ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili, basi tukirudi ni serious, tunasema haya mahusiano yapo, hayapo. Lakini kwenye hiyo process usikubali kucommit kwa huyo huyo mmoja tu ambaye amefanya hivyo. Pia una uwezo wa kuruhusu watu wengine waje wanaodate sawa. Unawekea principle. Nataka nikwambie kwamba ukiweka msimamo mapema mwanamke, ukiweka msimamo mapema mwanaume, hautochezewa, hautopotezewa muda. Ni rahisi sana kugundua haya mapenzi sahihi au haya sio sahihi. Haya ni ya kudumu nayo, yataleta matunda au hayatoleta matunda. Na ni rahisi sana kumjua ni fake yupi na original yupi. Maisha yako ukitaka kukubali kila kitu kirahisi sana kwa kila mtu bila kuuliza, unasema time will tell, time will tell, muda utazungumza, muda utakuta unapotezewa muda. Kumbe kuna fursa nyingi kwenye maisha yako zimefungwa. Ndio maana napenda uwe direct kwenye kutafuta mchumba. Sio muda wa kubembelezana, sio muda wa kuanza kupotezeana muda, sio muda wa kuanza kujikuta kwamba unaishi kwa matumaini tu, unaishi kwa kubeti tu, unaishi kwa kwamba labda atanifikiria. Ni ngumu sana, ni ngumu sana kuweza kuingia kwenye akili ya mtu na kujua ni nini anawaza kama usipoweka wazi mambo yako. Weka wazi, weka system, weka utaratibu wako. Mtu kama ameukubali atafuata na utaleta matunda. Kama hajaufata atakuja mtu ambaye yuko tayari na atafanya hivyo. Hiyo ndo system itakusaidia uweze kuwakwepa watu wanaopotezea muda kwenye mahusiano yako. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana. Naona mkifanikiwa, naona ukimpata mpenzi kirahisi hata bila kusumbuka, kwa sababu sahihi atajulikana mapema na fake ataondoka na maisha yako yatazidi kuwa thamani sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next.